It's that time. Celebrity Hot Seat.
Omera Oliver.
Vipi bana?
Uko fiti lakini bro.
Niko salama sana ndugu yangu.
Uko Billy mi hapa hivi na Mbaruk Mwalimu kutoka Radio Zaidi ya Radio Maisha.
Naam.
Unasema Otile Brown angekuwa SDA ingekuwaje?
Yule hawezi kuwa bana.
Haezi kuwa SDA.
Hawezi kuwa SDA yule.
Otile alikufanyia nini?
Otile rafiki yangu bana. Otile in fact kama kuna is one of my favorites hapa Kenya bwana.
Eh.
Hapa Kenya is one of my favorites kabisa.
Unampenda sana.
Unampenda?
Otile Brown ni jamaa wangu sana bana.
Na Wakisii walikukosea wapi?
Jamaa.
Unasema washapo?
Karibu katika Maisha Jioni YY.
Asante sana ndugu yangu.
Na uko katika kitengo cha Celebrity Hot Seat.
Yes.
Mahali ambapo tunakuuliza maswali ambayo hayajaiulizwa ulimwengu mzima.
Yes.
Very uncomfortable questions. Are you game?
Okay. Twende.
Twende kazi. Question number 1.
Yes.
Ushawahi kataliwa na demu?
Ndio.
Lini, wapi?
Buda, hakuna mtu hajawahi kataliwa kwa hii life. Everyone has been rejected. Kila mtu amekataliwa at one point. Kila mtu amekubalika at one point, both men and women.
Mara ngapi? Wewe umekataliwa mara ngapi?
Mara kadhaa. Mara kadhaa, mara kadhaa.
YY.
Lakini huwa anarudi akija, huwa ana regret bana.
Nasikia ushakataliwa mpaka na masagaji.
Wewe bana, wewe sasa bana. Sasa wewe, sasa mimi sasa huwa na convert malele mimi bana.
Wewe unawakonfirm wapi?
Na convert. Wanashangaa bana, what have been missing bana?
Question number 2. Ushawahi katiwa na makakapoa?
Hapana bana. Makaka poa, ngoja, makaka poa nini? Wale watu wa pande nyingine ya studio.
Eh.
Bana, kuna wenye wengi katia bana, wawili bana.
Wawili.
Bana.
Wewe unadhani kwa nini walikukatia wewe?
Hapana, wanakatiana tu watu wakijaribu luck, wanajaribu tu luck. Wanajaribu tu luck bana. Sasa kuna siku bana mtu amenipea lift naona kitambo sana. Kitu 2013 hapo.
Ndio.
Nikianza tu usanii.
Naam.
Naam.
Sasa nilikuwa natoka Kahawa West naenda town. Nikaona ka Probox amekuja, nikaisimamisha kwa sababu hakukuwa na matatu hiyo time, nikanipea lift tena town.
Ehe.
Ehe.
Bana tukifika mahali hapo zima bana. Jamaa anaanza kunishika bana. Ai!
Alikushika wapi?
Buda, mapaja bana. Sasa unajua bana, huwezi react, huwezi jua kama kuna kisu ama nini.
Eh. Ehe.
Ikabidi ukatolewa ukashikwa mapaja.
So bana, inabidi ndio ukoje mahali kuna watu ushuke. So inabidi unajifanya hata wewe bana, unajifanya tu.
Kwa hiyo ulishikwa ukavumilia tu.
Unavumilia tu bana. Unajifanya unotice bana.
Question number 3. Ushawahi iba kitu?
Bana, nani hajaiba bana?
Unakumbuka Old Menengai Room 21 ukiiba simu ya mwenzako?
Hapana, nilimsamehe kwa sababu alikuwa rafiki yangu. Hiyo time,
Ukakompea bei na urafiki.
Wewe alikuwa tricky. Tricky alikuwa roommate yangu pale KU.
Ehe.
Ehe.
Sasa kuna siku nikawaza, ai bwana, njaa imenipiga, nikasema acha nichukue simu yake bwana, niende nigeuze ikuwe shilingi ili tutese.
Ehe.
Ehe.
Ndio.
Nikawa bana, wakaniambia simu ya 6000 na nataka niwapee 700.
Ehe.
Wanataka wanipee 700.
Ehe.
Nikaona 700 na urafiki, wacha nirudishe bwana.
Kwa mpigo.
Question number 4. Inasemekana YY wewe ni bingwa wa kula na kutolipa.
Kukula wapi?
Umemaster art ya kutengeza receipts fake.
Hizo niko KU huko. Hizo za yaani tricky.
Yes or no?
Ni ukweli bwana, ni ukweli. Hiyo tulikula watu. Tulikuwa KU bwana, tumekula bure bwana.
The last question.
Unajua Chancellor VC anasikiza? Unajua Vice Chancellor anasikiliza?
Anajua mimi ni comedian, nacheza.
Kajua anafanya utani.
Last question bro. Ushawahi soma katiba ndani ya gari?
Constitution ya 2010 kuna siku nilinunua pale kwa traffic.
Wewe kuwa mkweli. Kuwa mkweli.
Sijawahi soma katiba ndani ya gari, lakini wewe nyonga.
Shukran sana YY kuweza kuongea nasi katika Celebrity Hot Seat.
Asante.
Tunashukuru sana bosi wangu.
Tuko mbele pamoja.
Kwa mpigo.
MaishaJioni, Celebrity Hot Seat.